Akaumba vitu vyote, akaumba kila kitu, lakini saa ya mwisho ama siku za mwisho akaumba mwanadamu, akamwambia mwanadamu, kuanzia leo na kuendelea na kuanza safari yako, wewe utakuwa unamiliki ni vitu vyote, wewe utakuwa unamiliki hii vitu ambavyo viko duniani. Akaipea mamlaka mwanadamu, lakini baadaye mwanadamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana kwamba dhambi ikajaa ulimwengu huu. Kila wakati tunapoishi hapa duniani tunaishi katika dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kufundisha kwamba leo hii Mungu akamkataa alipokumuumba mwanadamu. Mungu akaanza, angalia Samueli wa kwanza 15 mstari wa 11. Hapo ndivyo maandiko yangu itakuwa mahali pale, ili tuone kwamba maandiko yanasema nini. Baada ya mwanadamu kufanya dhambi, Mungu akajuta maishani mwake. Unajua ni vibaya sana wewe uunde moyo, utengeneze kitu duniani alafu uanze kujuta moyoni mwako, ama uzae watoto wako, lakini baadaye uanze kujuta, nilifanya nini? Hata heri singezaa huyu mtoto, heri hata hangekuwa, kwa sababu amekuwa chanzo cha mimi kuteseka katika maishani mwangu. Sasa Mungu pia naye akaanza kujuta kwa sababu ya kuumba mwanadamu. Mtumishi wa Mungu anasema ya andiko, sikia,
Biblia inasema ya kwamba Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Bwana akaghairi kumfanya mwanadamu hapa duniani.
akahuzunika moyo.
Mungu akahuzunika moyo.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu
Bwana akasema, Bwana akasema ndamfutilia mbali huyu mwanadamu
niliyemuumba usoni pa nchi,
niliyomuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na vitembeapo na ndege ya angani.
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba
Mungu akaghairi ya kwamba nimewafanya.
nimewafanya. Nane nasema, lakini Nuhu akapata neema.
Chia tu hapo, chia tu hapo.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 15
Samueli wa kwanza, Biblia inasema kwamba
mstari wa 11. Yeah.
najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme,
Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli kuwa mfalme,
maana amerudi nyuma
maana amerudi nyuma asinifuate,
asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru.
wala hakufanya niliyomwamuru.
Samueli akasikitika,
Samueli akakwazika moyoni mwake, yaani akajuta pia naye
akamlilia Bwana usiku kucha.
akamlilia Bwana.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, nipe sikio lako kwa dakika chache kabisa, itakuwa nimefunga huo ukurasa, na hii injili pengine hautawahi kuisikia tena, na unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini mhubiri Pastor Isaac akafundisha maandiko haya ambayo mimi siyajui. Nataka niseme kwamba Mungu alimfurahia sana mwanadamu. Mungu alimpenda sana mwanadamu. Mungu aliona kwamba nimemuumba mtu kwa mfano wangu, akasema kwamba hiki ni kiumbe cha muhimu sana. Lakini Mungu alimpea mwanadamu katika mamlaka katika kuishi duniani, lakini baadaye mwanadamu akatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo 3 mstari wa 9, mwanadamu ambaye Mungu alijivunia akakimbia mbio akaenda akajificha, wakati Mungu anakuja kumtafuta hakumpata. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitakuongea na wewe ambao Mungu anakutafuta wewe haupatikani.
Hallelujah.
Mungu anakutafuta wewe ni mteja. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu akajuta wakati alimuumba mwanadamu. Mungu akajuta, kwa nini mimi niliumba mwanadamu? Kwa nini mimi nilimuumba huyu Aisha? Kwa nini huyu nilimuumba nikamleta hapa? Maana nimemuita hawe mfalme, leo hii amewacha. Kuna watu wamewacha kazi ya Mungu mahali hapa. Kuna watu wametoka kazi ya Mungu mahali hapa, hawataki kazi ya Mungu, wameapa. Mungu anapowatafuta hawapatikani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Mungu akampea mamlaka zote kwamba vitu ambavyo viko dunia hii vyote basi uanze kufanya nini? Kuvitawala na kumtolea Mungu, na wewe hautumii. Katika sehemu ya kutoa na kutolea Mungu, watu wote waliyepaa hawakupatikana. Ndio maana kwamba Mungu akajuta. Mungu amekupea ng'ombe, hautoi. Mungu amekupea kondoo, hautoi. Mungu amekupea pesa, hautoi. Mungu amekupea mwili, hautoi. Mungu anajuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Mungu anajuta. Kwa nini niliumba huyu mtu? Hata kumpigia makofi haupigi. Hata ukisema kwamba ruka juu hauruki. Mungu anajuta. Yaani kazi ya Mungu haikuumba wewe umwanze kusema kwamba asante Yesu, asante Yesu, lakini umekuwa kama kisiki posti. Hautaki kutingika, umekuwa kama posti. Hata hautaki kutingika. Ndio maana kwamba Mungu anajuta. Wakati Mungu anajuta, anawaachilia shida zote zinakulemea wewe. Umeenda makanisani miaka zote, hakuna mabadiliko ambayo umepata. Kwa sababu ya nini? Umefanya Mungu anajuta katika maisha. Halo?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wamefanya Mungu kujuta.
Haleluya.
Kuna mtu mmoja ambao aliamua kufanya uamuzi wake ambaye anaitwa Kornelio. Matendo ya Mitume mlango wa 10 kuanzia penyewe. Huyu mtu aliamua kuanza kutoa sadaka zake, akianza kupeana na kupeana na kupeana. Baada ya Kornelio kutoa sadaka, Mungu Biblia inasema kwamba mchana saa 9, haikukuwa saa 10, haikukuwa saa 11, malaika wa Mungu akamtolea, akamtokezea, akamwambia Kornelio, umekuwa mwaminifu, sadaka zako zimekubalika mbele za Mungu.
Amen.
Wakati mwingine tu mwenyewe hakukubalika katika mbele za Mungu. Tumishi wa Mungu, tusomee kitabu tuone. Matendo ya Mitume mlango wa 10.
Matendo ya Mitume,
Mlango wa 10 kuanzia kwenyewe.
Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio,
Sikia mtu wa Mungu. Kumbe ilikuwa Kaisaria, alikuwa anaitwa Kornelio.
akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia,
Yaani alikuwa ni mtu ambaye ana kikosi.
mtu mtauwa mchaji wa Mungu,
Mtu ambaye anatoa mchache wa Mungu, yaani mkarimu wa Mungu.
yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Yeye na nyumba yake na familia kwa ujumla walikuwa wanapeana sadaka kwa watu wa Mungu wahitaji.
na kumwomba Mungu daima.
Na kuomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona maono yake ikakuja bila wasiwasi.
kama saa 9 ya mchana,
Sikia, ni saa 9 ya mchana, kumaanisha hata saa hizi ijafika saa 9. Bado.
malaika wa Mungu akamjia na kumwambia.
Malaika wa Mungu akamkujia, akamwambia, akasema nini?
Akamtazama sana,
Akamwangalia vizuri sana.
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akaogopa kusema, kuna nini Mungu wewe?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ehe. Ehe. Eh. Amen. Bwana Yesu sana. Sadaka zako zimekubalika mbele za Mungu. Mpendwa, unaweza ukatoa sadaka hapa, lakini Mungu anaipiga kisoko. Yaani kwa sababu unatoa kwa manunguniko, unatoa kwa lawama, unatoa kwa kusema kwamba bali navyo habarishi. Mungu hapendi sadaka yako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu haipendi. Lakini tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Kornelio alitoa na moyo wake wote, na alitoa yeye na nyumba yake. Ndio Joshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wewe pia utamtumikia nani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Wewe unamtumikia nani? Mpendwa, Mungu anajuta kwa sababu kuna vitu ambavyo amekupea lakini hautaki kumtolea. Sasa Mungu anajuta. Japokuwa Samueli alikuja na faraja na kuomba msamaha, lakini bado yeye hakumwombea pia yeye mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale ambao mko nje, kujeni ndani ili Mungu amefanya ili tusikie neno hili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo kwamba katika safari ambayo tuko hii inahitaji Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Kristo anapokusimama pamoja na wewe, anatawala maisha yako. Kama si Mungu, leo tumekuwa na dada wetu katika kanisa hili ambaye anapenda keti mahali pale na akiimbanga vizuri sana, lakini leo hatuko pamoja naye, ameaga dunia. Kanisa hili lina matanga. Bwana asifiwe sana. Pendo, nataka nikutie moyo, kama Mungu amekupea uzima wa kucheza, cheza Mungu. Kama Mungu amekupea uwezo wa kutembea, tembea. Maana kuna huku nje watu hawatembei, watu wanaumia, watu wanateseka, watu wamekatwa miguu, watu hawana kibali katika mbele za Mungu. Lakini wewe una kibali katika mbele za Mungu. Kwa nini usimwabudu Mungu? Bwana asifiwe sana. Basi funga hii milango sasa, tuchape hapa miguu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, sitaki nipige injili ya kujihurumia, lakini nataka uamini ni kwamba kuna Kristo anayeishi katika maisha yetu. Umwabudu Mungu wetu anayeishi katika maisha yetu. Watu wameenda katika mambo mengine na kumwabudu Mungu wasiyemjua, lakini wewe unamwabudu Mungu unayemjua. Oh, asante Yesu. Ambie Mungu nimeenda kinyume na wewe. Ambie Mungu nimetenda kinyume pamoja na wewe. Hata leo hii Yesu akikuja, wenda usiende, maana huko unawaza ni nyumbani, wengine kuna mahindi huko kumwaga mbolea. No. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaenda kutaweka, ukapalilia mahindi vizuri, ukaweka mbolea vizuri, lakini mwingine atavuna Disemba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa na Kristo utavuna ama usipovuna. Mimi sinanga wasiwasi. Yesu akija nikiwa mahali hapa, basi mimi ninaweza kupokelea kwa Bwana nikaenda, sina shida yote. Bwana asifiwe sana. Maana nilipoamka asubuhi nikamwambia gari, mimi nimeenda, basi usimatarajie kwangu kama ndarudi jioni ni sawa, nisiporudi ni sawa tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, mambo ya kesho usiyashughulikie, shughulikia mambo ya leo ili Mungu afanye nini? Akusaidie katika jina la Yesu. Nataka nikutie moyo katika siku ya leo. Kornelio akaonekana katika mbele za Mungu, yeye ambaye amefanya kazi vizuri, yeye ambaye amejitoa katika mbele za Mungu na kufanya kazi ya Mungu pasipo kusinzia. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu na wanakuwa na manung'uniko. Mungu anasema kwamba kwa nini niliumba kanisa hili? Hali akaekera wakati kulia yetu, kwa nini niliumba? Kwa nini niliumba hii dikoni huu? Hata kila wakati ni kunung'unika. Kwa nini Mungu anaanza kujuta katika maisha mwako? Na hiyo ni hatari katika maisha ya mtu. Unapokujuta katika maisha yako ni hatari sana. Mkristo ufanye kitu alafu uanze kujuta, yaani ni hatari katika maisha yako. Mpendwa, fanya kazi kwa bidii ili Mungu akusaidie, ili Mungu akupiganie na Mungu asimame pamoja na wewe. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili. Kuna wapi ambayo wewe mwenyewe umekosea? Angalia ni wapi ambayo wewe mwenyewe umekosea. Sitaki nitoe unabii kwamba nimeona mambo yako, hapana. Wewe mwenyewe ndio unaona kwamba je, Yesu akija leo hii naweza mbinguni ama siendi? Basi sasa kumwambia tu Mungu asante. Ambia tu Mungu jambo lolote katika moyoni mwako. Kisha nikienda niombe, itakuwa pia mwambie Mungu kitu. Ambia tu Mungu kitu chochote. Oh, asante Yesu. Baba, nakushukuru na kupenda katika sifa na utukufu wako.
Thank you, Lord. Lord.
Hakika wewe ni Mungu unayeishi.
Lord.
Wewe ni Mungu unayeinuliwa mmoja.
You, Lord.
Umenipea vitu, nimekuwa mkuu mbele zako. Nimekuwa mtu ambaye stahili mbele zako.
You, Lord.
Katika machoni pako hakika wewe ni Mungu unayeishi. Asante kwa sababu unaishi.
You, Lord.
Pokea sifa na utukufu.
Mm.
Asante Lord.
Mm.
Asante Yesu. Asante.
Mm.
Hii madhabahu ambayo mnaiona hii sasa, nataka kila mtu kuja na sadaka yako tupe hapa, ili madhabahu haya itakapokuwa tengenezwa, wewe naye uko katika miongoni ya hii madhabahu, ukuje na chochote ambayo uko nacho, ukuje tupe katika hii madhabahu, ili Mungu akumbuke sadaka zako, ili Mungu akumbuke watoto wako, ili Mungu akumbuke katika uzao wako. Nataka utembee kwa miguu yako wewe mwenyewe. Wewe tuko nitolee hii vitu hapa, toa, toa, toa madhabahu, sogeza. Nataka kutoa sadaka yako katika madhabahu haya, ili Mungu akumbuke katika madhabahu haya. Yesu.
Shida ambayo umepitia sote, Mungu akumbuke. Wakuwa kama Kornelio ambaye alikuwa anatoa sadaka zake kuona watu ambao wanahitajika, maana mahali hapa kunahitajika vitu ili waweke katika madhabahu mahali hapa. Oh, asante Yesu. Nataka niimbe wimbo ambaye naimba kwamba kama sio Mungu ningekuwa wapi leo hii. Sasa tupa tuchukua hiyo, alafu kuja na sadaka yako wewe, tupa tu hapo, tafuta tupa tu mahali hapo chini hapo. Asante Yesu. Kama sio Yesu ningekuwa wapi sasa?